Simba ubaya ubwela.
Ama kweli mwaka huu wekundu wa Msimbazi Simba wamedhamiria kurudisha ufalme wao mitaa ya Msimbazi. Ama kwa hakika mwaka huu ni mwaka wa kufosi. Watake wasitake, mwaka huu mitaa ya Msimbazi kwa usajili huu lazima kieleweke. Baada ya kukaa kinyonge sana kwa misimu mitatu mfululizo bila taji la ligi kuu, sasa ni muda wa mnyama kurudi kwenye ubora wake. Ni muda wa kunguruma ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa usajili huu tajiri hauna baya. Wanasimba walikaa kinyonge sana na sasa nadhani muda wao wa kutabasamu umewadia. Ama kwa hakika ubaya ubwela umetekelezwa kwa kiwango cha standard gauge. Wahenga walisema lisemwalo lipo na kama alipo lipo njiani linakuja. Taarifa ya mshambuliaji mpya kutua mitaa ya Msimbazi zilisambaa sana kwenye mitandao ya kijamii siku chache zilizopita.
Akishuka pale Terminal 3, hiyo mashine mpya, jua
Ili jua hili.
the sun linashikwa na mwezi, tunapata solar eclipse.
Hatimaye hizo tetesi sio tetesi tena, ni rasmi, jambo hilo limetimia. Karibu Lionel Ateba katika ardhi ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Karibu katika nchi yenye asali na maziwa, taifa linaloongozwa na mwanamke mchapakazi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hakika wanasimba walikusubiri sana kwa hamu, wakiamini utakuwa msaada mkubwa sana kwenye safu yao ya ushambuliaji, ukisaidiana na striker refu kuliko goli Steven Mukwala, bila kumsahau Freddy Michael pamoja na Valentino Mashaka. Baada ya wewe kutambulishwa rasmi mitaa ya Msimbazi, kwa sasa kilichobaki ni wewe upige kazi uwanjani. Baada ya mechi nje ya uwanja, ipo mashine ya kuzungumza Ahmed Ali itakusaidia kueleza umma juu ya kazi kubwa ambayo unaifanya uwanjani. Kwa hilo usiwe na shaka kaka, wewe fanya tu maajabu ndani ya uwanja, nje ya uwanja, huyo mwamba atamaliza kila kitu.
Mwenye hadhi na nazungumza hapa mwenyewe anasikia, sija akasema nimemlisha maneno.
Anasikia
Ni mashine kweli kweli ya maana.
Ndiyo, ndiyo.
Ni anapokuja kuungana na striker refu kuliko goli, itakuwa ni mwendo wa kupachika mabao tu.
Ndiyo.
Na mimi kusema kweli nina imani naye kubwa na wanasimba wote wana imani naye kutokana na ubora aliokuwa nao. Na Ateba moja kwa moja anaingia kwenye kikosi kwa sababu tayari ameshafanya pre-season na timu yake ya zamani.
Ndiyo.